Tunakuabudu, tunakushukuru ewe Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe. Baba, tunapoingia kuangalia jinsi wewe umetutayarishia neno lako mchana wa leo, Baba, nakabidhi kila mmoja wetu mkononi mwako, kwamba Bwana ukaweze kutayarisha moyo wake, lili neno likaweze kupata nafasi katika moyo wake na katika maisha yake, likaweze hata kumbadilisha katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru ewe Bwana, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Naomba Bwana ukaweze kutuongoza, ukaweze Baba hata kutupatia hata tafsiri ambayo inatoka kwako. Ewe Mungu wangu, nitumie tu kama chombo ili Bwana ukaweze kutukuka. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, pia tumeweza kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tumekuwa na wao katikati ya wiki, tumebarikiwa sana na tumesonga sana. Amen. Kiimani tumesonga sana. Praise the Lord. Na nashukuru pia kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakija. Mungu awabariki sana kwa sababu mnafanya kazi ya Mungu inakuwa rahisi. Hallelujah. Praise the Lord. Na kwa hivyo tumekuwa na somo la baraka siku ya Tuesday na pia siku ya Thursday, na tumeona Mungu kupitia kwa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili pia tuliweza kubarikiwa kupitia kwa andiko ama sermon ambayo pia ilikuwa ya baraka about familiarity. Praise the Lord. Na nashukuru DM kwa sababu ametuwekea kwa njia iliyo sawa. Ukienda nyumbani unasoma polepole. It is there katika WhatsApp group yetu. Amen. Mungu akubariki sana DM kwa sababu ya jambo hilo. Unapata time nzuri ya kuweza kutuandikia kwa njia iliyo bora zaidi. Praise the Lord. Na siku ya leo ningependa tuangalie maandiko kutoka kwa kitabu cha Ezekiel. Ezekiel chapter 36 verse 24 through 31. Ezekiel chapter 36 verse 24 through 31. Amen. Hilo ndilo somo letu la kwanza. Somo letu la pili liko katika kitabu cha Philippians chapter 2 verse 5. Wacha DM akaweze kutuwekea kwa screen yetu. Mungu atakuwa mwaminifu tuweze kusoma pamoja.
Tunasoma katika Ezekieli mlango wa 36. Inatuambia hivi kuanzia 24 hadi 31. Ezekieli 36 mstari wa 24 hadi 31 inasema hivi: kwa kuwa nitawaondoa ninyi toka mataifa, nitawakusanya kutoka nchi zote za kuwarudisha kwenye nchi yenu wenyewe. Nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa kutoka uchafu wenu wote na kutoka sanamu zenu zote. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu. Mtaishi katika nchi niliyowapa baba zenu. Ninyi mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu. Nitawaokoa ninyi kutoka unajisi wenu wote. Nitaita nafaka na kuiongeza iwe nyingi sana, nami sitaleta njaa juu yenu. Nitaongeza matunda ya miti na mazao ya mashamba, ili kwamba msipate tena aibu miongoni mwa mataifa kwa ajili ya njaa. 31 Ndipo mtakapozikumbuka njia zenu za uovu na matendo yenu maovu, nanyi Mtachukia wenyewe kwa ajili ya dhambi zote na matendo yenu ya kuchukiza. Mbarikiwe.
Somo la pili,
Wafilipi
2:5.
Tunasoma katika Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5. Inasema hivi: kuweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Mbarikiwe.
And that is the word of the Lord today. Let's pray. Tunakushukuru, tunakuabudu ewe Bwana, ni kwa sababu ya sauti yako kupitia kwa neno la siku ya leo. Tazama ewe Bwana, tunalikabidhi mikononi mwako kwamba Bwana utalibadilisha kutoka kwa neno na liwe ni sauti na mwelekeo wako. Baba, watu wako wakaweze kulitii, wakaweze kulifuata, likabadilisha maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Are we together, church?
Yes.
Sure?
Yes.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I would like to have total attendance and total concentration ndio tuweze kwenda haraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata somo la kwanza katika kitabu cha Ezekiel chapter 36, kuanzia huu mstari wa 24, na context ama neno hili linaandikwa wakati Wanaisraeli hawako tena katika nchi yao. Praise the Lord.
Amen.
Mnakumbuka hiyo hadithi sana nikisema hawako tena katika nchi yao, wako kule Babylon. Amen. Katika mito za Babylon kule. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Na hiyo hadithi huwa inanifurahisha sana because as a family we do discuss that. Bwana Yesu asifiwe sana. Is one of the favorite stories kwetu nyumbani. In the rivers of, by the rivers
of Babylon, where we sat down, where we lived, when we remembered Zion.
Thank you. Nasikia bado iko, si ndio? By the rivers of Babylon. Ni watu ambao wanakumbuka kwao, wanakumbuka matendo, wanakumbuka jinsi kulivyokuwa. By the rivers. Sasa wako katika mito ya Jordani, mbali na kwao. Mto Jordan hauko kwao, kwao ni Israeli, lakini wako Jordan. Sasa huko ndiko wana si unajua mto si unakuanga chini, na kando kando ya mito kuna kumeinuka. Katika hizo miinuko huko ndiko walikuwa wanaota juu. Sababu hakuna barabara siku hizi, watu wanatokea kwa barabara wanahesabu magari. Lakini sasa wale walikuwa wanaimba by the rivers of Babylon, wanakumbuka kwao. So wakati Ezekiel anaandika hili andiko, anaandikia watu ambao hawako kwao, na hii ndiyo sauti ambayo wangependa sana kusikia ama wangelitamani sana kusikia, because Ezekiel analeta mwangaza katika maisha yao. Anasema nami nitawanyunyi, maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenyu wenyewe. Amen.
Amen.
Hiyo ni sauti ambayo watu hao walitamani sana kusikia. Promising, ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Ezekiel anaandikia watu ambao hawako katika nchi yao tena, na anaongea kuhusu jinsi Mungu anavyomueleza. Si matamshi yake Ezekiel, bali ni Mungu anaongea kupitia kwa nabii Ezekiel. Praise the Lord.
Amen.
Na mstari wa 25 anasema, nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. By then we should be appreciating the Lord. Hebu fikiria Mungu akiongea hivyo, aingie kwako aanze kuongea hivyo. Praise the Lord. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote, nitaiita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu wonderful, kwa sababu ya njaa. Naongelesha watu, hata sihitaji kuhubiri. Amen. Kwa sababu ina punch, hilo neno lina punch pale ambapo linaingia ndani sana. Ndipo mtazikumbuka njia zenu mbaya na matendo yenu yasiyokuwa mema, nanyi mtajichukia nafsi zenu kwa macho yenu kwa sababu ya maovu yenu na machukizo yenu. Yaani Mungu awatendee mpaka sasa mwanze kujirudia. Praise the Lord. Naye the second reading tunaipata Philippians 2 verse 5. Wafilipi 2 mstari wa 5. Nasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Kuna mahali zinashikana. Wewe huwezi kuona. Bwana Yesu asifiwe. I want to start this way and I want total concentration. Nianze hapa. Are we together? Kijana wa Jedith, tuko together? Amka. Amen. Usisinzie. Awake. Amen. Kuanzia kwa Amos mpaka kwa Faith. Asante sana Faith. Pia sema inspired. Appreciate. Mtu appreciate Faith anakuja kucheza hapa na anasikia sasa huyu ndiye alikuwa this story is her. By the rivers of kule ni Babiloni, kule ni Teso ama ni wapi? Tezo. Chonyi. Eh? Nilipelekwa siku moja na mtu anaitwa Kaingu. Mnakula vitu mbaya. Vitu mbaya, tulipatiwa vitu mbaya usiku. Mboga. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ili neno ni letu. Praise the Lord. We appreciate faith. Asante sana, Mungu akubariki kiongozi wa Inspire. Mungu akubariki kwa kuleta Faith. Na nimeona mpaka ako na uniform. Amen. God bless you. Asante. Encouragement. Kuna jambo unaweza fanya mtu akaishi. Alikuwa wa kwenda wa kukufa akaishi. Jambo tendo kitendo tu. Praise the Lord. So God bless you now and inspired water. Encourage people. Encourage people. Hiyo ndio kazi yetu tumeitiwa. Sisi kama Wakristo. Usiseme ni kazi ya pastor peke yake, wewe pia fanya huko. Si ndio? Mungu awabariki. Amen. Imagine one day, one morning, siku moja asubuhi, uko hapo nyumbani kwako, Yesu aingie. Umeangalia kwako? Yesu aingie koko. Amen. Akiingia akwambie hivi, Nataka for just 2 days. Kwa siku ngapi? Mbili. Nikae hapa kwako. Hiyo ni one. Amen. Lile jambo unatenda tutende. Tende lile huwa unatenda tutende nawe. Mahali huwa unaenda kazi tuende nawe. Your boss becomes my boss. Kile chakula ambacho unakula ni kule. Amen. Tukirudi nyumbani turudi pamoja. Kile ambacho utakula jioni hiyo tuku. Mahali utalala tulale. Amen. Asubuhi ukiamka kwenda kazi, tuamke tuende ka. Yule bosi wako awe bosi wangu. Amen. Hiyo ni scenario 1. Story number 1. Hiyo story. Umeishika? Yesu aingie, aje akae kwako, yale huwa unatenda mutende pamoja. Amen. Bosi wako akuwe bosi wake, vile unavyofikiria, vile huwa unafikiria afikirie kama wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Story number 2. Yesu aingie kwa mwingine, hiyo ni nyumba moja. Aingie kwa nyumba nyingine. Huku kwa huyu wa pili amwambie, mimi ninataka hivi. Amen. Nikae hapa kwako. Na nikikaa hapa kwako, amen, wewe matendo ambayo huwa unatenda, mimi ndiye nitakuwa natenda, unafuata yale mimi natenda. Utakuwa ukifikiria kama Yesu. Utakuwa unatenda kama yeye. Kazi ni yeye atasema ni ipi utafanya. Boss ni yeye atasema ni yupi boss wako. Ni yeye atasema ni nani na nani utadili na wao. Ni yeye atasema mambo ambayo wapi utatumika. Yeye ndiye atasema. Praise the Lord. Nimekuletea story ngapi? Mbili. Which story is good and which is not? The first is not one is good. It's a good one. The first story iko hivi. Yesu amekuja kwa nyumba yako. Amen. Hakuna kitu amekuja kubadilisha. Yesu amekuja awe partner. Amen. Kazi yenye huo unafanya mtaenda na yeye tu. Amen. Kitanda mtalala, atalala tu hapo. Asubuhi aoge vile huwa unaoga. Kukula akule vile tu unakulaga. Eh? Amen. Amekuwa nini? Partner. Ya pili ni Yesu aje, wewe sasa usimame. Aingie ndani ya nyumba yako. Aanze kufanya yeye. Aanze kukuongoza na kukuelekeza yeye. Kazi ni yeye atasema utawacha hii, utafanya hii. Matendo, tabia ni yeye atasema ulikuwa unaenda hivi, sasa mimi ninaenda hivi. Two stories almost similar. Amen. Story mbili lakini zinakaa kama kufanana. Lakini ya kwanza yeye amekaa hapa, hayuko ndani. Amen. Na hakuna kitu amebadilisha kwako, ni mzigo hata ameongeza. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ya pili, wewe umecease, yani umewacha kufanya. Yeye ndiye sasa achukue control. Ndiye anasema utakula nini? Ni kipi kinakufaa? Yeye ndiye anasema utafanya kazi hii na hii. Yeye ndiye atakuchagulia marafiki. Yeye ndiye atakuchagulia your thinking. Kila kitu yeye ndiye atakucontrol. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Mungu anapenda tukutue. Mungu aingie ndani yetu, aishi ndani yetu, atuelekeze, atucontrol. Yeye awe ndiye driver. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye atasema Chakula ni hiki, nyumba utaishi hii, kazi utafanya hii, marafiki ni hawa, hivyo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika mambo haya yote, amen, katika haya mambo yote ambayo tunahubiri kuanzia Monday to Sunday, Monday to Monday, Tuesday to Tuesday. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hizo hali zote ambazo huwa tunasimama hapa tuna mtukuza Bwana, tunahubiri neno lake, tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tu kusummarize matendo haya ya Yesu kwa sentensi moja. Amen. Kwamba God loves, sijui kama utaandika, God loves you just the way you are. Amen. Mungu anakupenda jinsi wewe tu ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakataa kukuacha. He refuses to leave you that way. Amen. Anakataa kukuacha hivyo. Ya kwanza inasema God loves you just the way you are, but he refuses to leave you that way. Finally, umeandika hizo mbili. He wants you. Umeandika hivyo? He wants you to be just like Jesus. Anataka wewe uwe kama Mungu. Anakupenda jinsi wewe ulivyo, lakini anakataa kukuacha hivyo. Mungu anakupenda na tabia zako hizo, lakini anakataa kukuacha hivyo. Anataka uwe kama just like Jesus. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo hii mambo yote tunafanya, amen, it's not that we hate you. It's not that we hate you. Amen. Mungu hana chuki na wewe. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Lakini kuna jambo moja hawezi fanya. Hawezi kukuacha jinsi ulivyo. Anataka uwe kama ye wa Yesu. Huyu kijana, simama kijana. Umekuwa mrefu sasa. Come in front. Na nimtoe mfano na mtoto wako. Si hata wewe una mtoto. Si ndio? Una mtoto. Huyu kijana when he was young, nampeleka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizubaa kidogo, ukimpeleka mahali, wewe si unataka afurahie? Si ni mtoto? Unataka afurahie. Unampeleka mahali pa kucheza kwa watoto. Lakini ukizubaa kidogo, umemnunulia mpaka ice cream, umemnunulia mpaka kila kitu kizuri. Lakini ukizubaa kidogo, unamuona ako kwa matope, na instead ya chocolate na ice cream ni matope iko kwa mdomo. Amen. Hiyo itafanya nimchukie. Kukula matope itafanya nimchukie. Nampenda jinsi alivyo. Lakini siwezi kumwacha hivyo. Ninamnyang'anya matope. Namwambia nakupatia kitu kizuri, ice cream, ice cream, because nataka tu abadilike. Yesu ako hivyo, Mungu ako hivyo. Anatuona na uchafu wetu, anatupatia kitu kizuri. Lakini sisi tunaenda tunaanza uchafu na matope. Lakini hivyo hivyo hawezi kutuacha. Aseme ati endelea kukula ng'ombe hii.
Atapokonya huyo mtoto. Ah, tupa hii. Unaona? Na ampatie nini? Ampatie ice cream yake aendelee. Aendelee. Because we want Jesus, our God loves you the way you are. But he refuses to leave you that way. He wants you to be just like Jesus. Thank you. Let's appreciate justice. Ninawasomesha ama ninawafundisha ama ninahubiri? Are we together mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo lengo. Hata wakati mtumishi wa Mungu anasimama mbele yenu, anataka kuwatengeza muwe wazuri. Si ati anachuki, hachukii mtu yoyote, hapana, but he want to shape you just like Jesus. Anakataa wewe ukae na matope kwa mdomo, kwa sababu ako na nia nzuri na wewe. Praise the Lord. Madhabahu hakuna jambo mbaya inawakutakia. Madhabahu inataka tu ukae vizuri, ukae vizuri. Lakini inakuona vile unavyojichafua, lakini haitaki ubaki hivyo, inataka kukutoa huo uchafu. Na hapa ndipo hili neno linagonga. Praise the Lord. Because hakuna jambo ngumu kama kupenya kwa moyo wa mwanadamu. Praise the Lord. Kuingia kwa moyo wa mwanadamu na kuanza sasa kumcontrol. It is only Jesus who can do that. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa maandiko ya Biblia inaongea kuhusu Wanaisraeli. Wanaisraeli Mungu aliwapenda sana. And God had a very good plan for them. Amen. Pause hapo. Nirudi nyuma, wacha na Wanaisraeli. Turudi kwa the Garden of Eden. Shamba la Eden. Mungu amefanya kazi yake, ameumba vizuri. Na ameumba mwanadamu. And then amempatia, ameona huyu mtu hajakaa vizuri, ako na huzuni, huzuni, hana furaha. Anakuja na muangalia, amo. Hai, ni nini? Anaona huyu jamaa ameboe. Shika. Jamaa akafurahi. Jamaa akafurahi. Praise the Lord. Mungu akafanya haya yote. Akarudi akamweka kwa shamba nzuri, everything is here, na akampatia dominion. Si mandate, dominion. Hizi vitu zote zipatie maji. Hii utakula, hii utakula, akampatia everything. Praise the Lord. Alafu Mungu akawa anamtembelea. Wanakuja, wanakuwa na mazungumzo na yeye. Yaani ndio tunaita fellowship. He used to fellowship with Adam and Eve. Fellowship. And ndio nawaambia, come to the fellowship. Fellowship, you can huwezi fellowship kwako. A fellowship in the church. Bwana Yesu asifiwe sana. Fellowship haikuanza na Eliezer. Ilianza in the Garden of Eden. Yes, Mungu alikuwa anamtembelea Adam as a friend. Amen. Sasa one day akaja, akakuta jamaa mahali huwa ninamkuta hayuko. Hey. Wapi? Jamaa naye kumbe kabla ya kujificha kuna vile amefanya. Yaani kuficha ni msukumo wa jambo lingine. Yeye amefanya vile amefanya. Na sasa amejua amefanya dhambi. Praise the Lord. Na sasa jua wakati tumefanya dhambi, si ati hatujui, we know. Hata wakati tunakuja kanisani tukiwa na dhambi tunajua na tunajaribu kuponda po. You see, Jeff Koinange kabla aingie pale kwa studio aseme JK Live, huwa anaponda pondwa mahali pale. Amen. Sijui kama anafikiri anakuja na majasho. Ati ametoka na huko na majasho. Ya JK Live. Hapana. Anaponda pondwa akae vizuri. Vizuri akikuja presentable. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na yeye Adam aliposikia ameitwa akakaa akae presenter. Amen. Matawi yamzuie akae presenter aweze kutokea, lakini matawi hawezi tibu dhambi, lakini hayajaponya dhambi.
Pondo wa pondo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa nitaenda zaidi. Sitaki kudeal na wewe DM. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu he is a moralist. He is more of a moral. Acha nikwambie DM. Mimi kuna wakati nilikuwa a moralist. Moralist ni mtu mwenye anataka mambo yaende sawa. Straight, no bending. Yaende sawa. Lakini God was preparing me for the altar. Praise the Lord, God is preparing for the altar. Moralist ni mtu moral, unasikia ni moral. Anapenda tabia sawa. Mambo yaende sawa. Mimi tabia nilikuwa napenda tabia, hata watoto wetu wanajua kupiga, napiga. Kazi. Morally. Lakini God was preparing me for being who? A theologist. Mtu wa altar. Kwa sababu atavumilia tu na kiuchafu chako. Nitakuvumilia tu na kiuchafu chako, lakini nikute pole pole nikutoe kiucha. Lakini moralist anakupiga mateke. Are we together? So mimi nikiangalia naangalia na kila mtu najua. Ndio wewe, lakini Mungu anakutengeza, anakuleta, anakuleta, you can be somebody. Praise the moralist ni mtu mwenye anapenda perfect, be perfect. Mambo sawa sawa. Ukiambiwa nimekuachia hii na hii na hii na ufanye, nikute hivyo umefanya. Failure to that, tunauana. I was that way. Lakini sasa when Jesus now comes, nitakuamkua na dhambi zako zote hivyo hivyo, na tukule pamoja, tuko si ni kweli mtumishi? Na tukule, watumishi wa Mungu watakula na wanajua matope yenye uko na. Si matope si lazima iwe kwa mdomo, si ndio? Lakini pole pole akutoe matope, uwe like hata kufukuza. Kama vile nimekwambia, mtoto hataweka matope na umemnunulia ice cream, umfanya nini? Lakini utafanya nini? Utamuondoa hii na umpatie hii na umuonyeshe hii ndio nzuri. Lakini kuna mahali anafikanga anasema yeye nataka hiyo mato. Sasa na yeye anakuambia, Yesu anakuambia endelea kuji. Na hapa ndipo tunarudi kwa Israeli. Hawa Israeli si ati hakukuwa na wahubiri wakati ule ndio waende Babylon. The preachers were there. Amen. The prophets were there. Religion was there. Dini ilikuweko. Walihubiriwa, walionywa sana. Kama kuna mtu aliwaonya, Yeremia amewaonya, Isaya amewaambia, Ezekieli ndiye huyu. Wameambiwa sana watoe matope, lakini hawasikii. Inafika mahali Mungu anakuambia sasa, let the world deal with. Amen. Utapotea kwa sababu hauhubiri hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu haujasikia, si kwa sababu wewe hujui roho, si kwa sababu haujasikia neno, si kwa sababu haujaambiwa. Amen. Even in the Bible iko. Wanaisraeli hivyo hivyo, watu wa Mungu ambao wanawapenda sana, lakini walifika mahali wakaenda Babylon. Waende kwanza. Amen. Watamani. Haleluya. Wateseke huko. Bwana Yesu, umesikia neno vile nasema nitawaletea ngano. Sijui kama umeunderline hapo. Nitawaletea ngano, muache kuaibika kwa sababu ya njaa. Unajua kuna kitu cha aibu kama njaa, that you cannot feed yourself. Are we together, church? Kuna kitu ya aibu kama njaa. Njaa si aibu. Yaani kitambo elder, kitambo uchukue miguu uende kwa jirani umwambie kai tuna viko isio. Isio. Hatujapata kitu. Siku ngapi? Tatu. Utakuwa ya kumbona ya kwanza hukuenda ni kwa sababu ni shame. Hata ya pili haukashindwa kwenda, lakini si ati ni kitu ulikula, lakini ukakula shame.
Siku ya tatu ukaona sasa mtakufa, ikasema wacha nijianike. Wacha nijianike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jirani yetu hapo, Mama Jerry hapo. Sasa hii hata mazishi ya baba hawakuja. Lakini nakumbuka vizuri sana 1997. Amen. Walikuwa nakuja. Kila jioni watoto wake kila jioni hapo. Alafu mama yao anawafuata anasema ciana ciĩ gũkũ, ndio na yeye hapa kuli. Watoto wamekuja na ni yeye amewaambia nende. Alafu akikaa anakuja yeye anauliza watoto wako hapa. Ndio na yeye pia na yeye aweke. Ikafika mahali Nancy akasema si wanakuwa na pastor wao. Akaenda yeye Nancy. Nikisema Nancy mnajua nani? Ni mama yangu. Amen. Akaenda, si wako na pastor yao? Alienda kwa pastor yao. Andũ aku. Rĩu niĩ mimi sasa nimefanya yangu ya jira. Sasa wewe ni mchungaji wao. Walishe. Hey, kumi na wao waibu kwa kuambia mchungaji wao wako na njaa. Lakini kwa nini sometimes mtu anaonaga aibu? Ni kwa sababu ya vile na wao vile walikuwa wamejiwe. Wakati walikuwa na pesa, perfume ilikuwa inapigwa. Tukiwa kwa nyumba, mama Jerry ahetoka. Tunamjua, yani perfume ikipita unajua amepi. Na akirudi kutoka kambe unajua ameru. Na hapo kwako, yani kwetu ni shortcut, akija kwenda kwao anapitia shortcut wakati wako na njaa. Lakini wakishiba anazunguka ile njia ndefu ya Geteti kule, anazunguka. Si kwao ni hapa hapa, lakini anazunguka hata hawajui kwa sababu saizi wako mpaka na tractor. Mutikimamenya no ulioka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine tulikuwa tunasoma na wao kanisa AIC. Most time miaka hiyo zamani kulikuwa na kanjaa. Wewe usijali kama mwaka gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usiku wa manane tulikuwa tunasoma na wao. Usiku wa manane. Yaani usiku ambao inaweza kuwa kwetu tulikuwa tunaona ni wa manane na ipili kwetu inaweza kuwa ni saa 4. Inategemea kwenu ni wapi. Sijui kama ninaongelesha watu. Unajua hapa ninawafundisha, ninahubiri na ninawafundisha. Nimesema usiku wa manane nilikuwa katoto kadogo. Lakini walikuja usiku wa manane according to me. Lakini inaweza kuwa haikuwa usiku wa manane, inategemea kwa sababu kwetu giza na chakula haziko zinapelekana. Giza na chakula. Kwa Nancy hakukuwa kuna. Akikukuta jikoni ati nikupika unapika na kuna giza, mateke. Na hiyo sima imwage. Mwendeni mkala. Kwa hivyo tulikuwa tunalala mapema. Afadhali hata mkae hivyo, lakini kweli. Kwa hivyo tulikuwa tunalala mapema. Kwa hivyo hata anaweza kuwa huyo mama alikuwa amekuja saa 4. Lakini kwangu kwa sababu tayari nililala mapema, ninaona ni usiku wa manane. Sijui kama umeelewa kile nasema. Lakini huo usiku walikuja. Huyo mama alikuja anaitwa. Akaja. Alikuwa anaitwa Mama Wainaina. Na huyo mama alikuwa ni mwalimu wetu wa Sunday school. Hebu imagine mwalimu wa Sunday school. Huyu mama alikuwa ni mwalimu wa Sunday school. Akaja kwetu saa 8 usiku. Akasema wako na siku 3 hawajakula. Na sikudanganya. Na alikuwa amekuja na watoto wawili. Lakini alikuwa na watoto wengi 8. Sasa amewacha 6 wakubwa. 6, amekuja na wawili na wawili. Sasa wakati huo serikali ilikuwa inapatiana unga wa yellow na mahindi ya yellow na ngano. Naona? Sasa unga hatukuwa na unga. Lakini kulikuwa na hata mahindi ilikuwa imeisha. Ngano ndio ilikuweko. Wakapatiwa ngano waende wachemshe wapate Usiku wa manane ngano iende ichemshwe iwe chakula. Real, real. Nakwambia. Ngano ichemshwe si sasa isi itasa. Ngano wheat. Wheat inafanana na mchele, ngano. Ngano yenye inasawa ina chapati. Ngano sweet. Amen. Wakaenda wakachemsha. Kwa hiyo hakuna kitu. Na akasema ameona atakuja tu kwa mshirika mwenzao kwa sababu huko kuna kwa Nancy. Kwa sababu na anajua Nancy hawezi kosa chakula. Vile anakaa hawezi kuko. Unajua kuna pia njaa iko, lakini si lazima. Njaa iko, hatukatai, na mimi nahubiri hiyo. Njaa, ukiwa mvivu utapata njaa. Hata sasa na uko town hii na uwe mvivu itakukula kama nini? Njaa. Kwa hivyo ndio itakukula njaa. Na hakuna kitu cha aibu ati imefika jioni hakuna kitu cha ati mmeangaliana na watoto hivi. Hakuna kitu kibaya. Sikatai, shida iko. Lakini pia watu huchangia. Kuna watu ambao huchangia. Praise the Lord. Kwa hivyo nimesema hiyo kwa sababu akiangalia tayari alikuwa anajua kwa Nancy, kulingana huyo mzee vile namjua na huyo mama vile namjua, hawawezi kosa hata mahindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna kitu cha aibu kama njaa. Hata mtu ukisikia ameenda siku tatu, ni kwa sababu siku ya kwanza hakuwa na courage ya kuface kusema niko na njaa. Kwa hivyo hata mtu kukuchezea akisema ati ninalala njaa, don't be a joker. We know people who have been hungry. Huyo kuacha kututisha. Iko kuwa iko real. Tunajua ya kutisha. Kuna njaa ati uanze kuniambia unajua sasa nitalala njaa. Hiyo ni kunitisha bwana. Pastor, unajua nitalala njaa. Hiyo ni kunitisha. Usinitishe, mimi najua kulala njaa. Wacha ati unajua tuta. Hiyo ni tuta. Mimi najua kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hawa wana Israeli, amen, wakawa wamejiingiza wao wenyewe kwa sababu Mungu anawapenda. Amen. Na anawapatia ice cream, anawapatia mambo mazuri, amewapromise, amewaahidi, na wanajua mpaka hiyo hadithi yote ya hiyo story yao. Wanajua kule Mungu amewatoa watu ambao walikuwa slaves katika nchi ya wenyewe. Mungu kwa huruma zake akatuma Musa awatoe huko. Kukawa hata kuna vizuizi za kuwatoa huko. It was not automatic. Amen. Akakuta Farao naye amekita. Mungu akatenda kama Mungu. Farao akaachilia, wakaondoka. Wanajua hiyo yote. Praise the Lord. Wakaja jangwani. Amen. Njaa ikawakula, Mungu akatenda. Wakawa na kiu, Mungu akatenda. Wakawa na magonjwa, Mungu akasema magonjwa stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaishi free life. Free life. Asubuhi ukiamka, mimi napenda kuwahubiria hii kitu iwashike vizuri kwa sababu haijawahi kuwashika. At in the morning ukiamka, Mzee James, usiamke. Asubuhi ukiamka kutoka kwa usingizi, hakuna tu. Hata Kenya Coast hakuna. Kongowea Mzee Jobi kule hakuna. Ni ukiamuka unaambia Mama Madras, leta gunia. Kama ni gunia inawatosha, unamwambia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kazi, ni kuamuka tu. Hakuna kazi zingine. Praise the Lord. When you wake up ati saa 10 Na moja unaamuka. Nini ni mbaya? Mama Kanini anakuuliza wapi ku? Tutirathi riu. Siku hizi hatuendi, Mungu alikuja. Hatuendi. Sasa ni kama kwenu mnatosha gunia, mnatosha kikapu, ni ile utawatoa. Mwende muokote ya siku hiyo. Amen. Nguo. Hakuna mambo ati ako wapi man. Ati nataka ya nguo. Ile uliune hairaruki. Ile hairaruki. Kiatu hicho moja. 40 years bila kuraruka. Kazi hakuna, nguo ziraruki, hakuna magonjwa, ni kukula na kukunywa. Si hiyo ni heaven on earth? Heaven on earth. Hivyo ndivyo Mungu anatufanyanga. Asante. Asante. Hata sasa anaweza leta mana. Praise the Lord. Mungu akawatendea hivyo. Hakuna magonjwa, hakuna kununua nini. No business, no wapi go. Shauku, shauku, shauku. Abdi, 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 hobi, mwingine ndo nani? Ai, unafinya, finya. Tuma, tuma, tuma. Hakuna. No, hakuna hiyo mambo. Hakuna hiyo mambo. Hebu fikiria. Hao watu kama kuna watu walibarikiwa ni Wanaisraeli. Hey, kazi ni hiyo tu. Na sasa ukiwa na nini na gluttony. Gluttony inaitwa nini kwa Kiswahili? Pupa. Ukiwa mtu wa pupa, ukokote nyingi na kuja kuozea kwa nyumba. Na kesho ikiwa ingine fresh. Na ni kutoka hapo nje. Si ati unaenda kisimani hapo kwako nje. Ukitoka kwa mlango unaiokota yako. Ai. Anaitwa Mungu. Alafu the same same people ambao wametendewa hivyo. Amen. Watu ambao wametendewa hivyo wanafika mahali wanamsahau huyu Mungu. Amen. Wanaambiwa mkiendelea hivyo mnaendelea. Na mimi nashukuru Roho wa Mungu kwa sababu he always warns. Kila wakati anatuonya. Wakati unaenda east, east ni kupotea. Huko ni Roho wa Mungu anakuambia, anakuonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapotea njia, kuderail, Roho wa Mungu anakuonya, anakuambia. Praise the Lord. Kama Eliezer si Israeli nyingine, sijui. Yaani Mungu anatupenda. Hebu imagine kama kuna siku hapa mna, wacha nikwambie. I thank Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu sababu ya Roho wa Bwana today. Sisemi jana ama juzi, today. Si ni kweli mtumishi? Ni kweli. Sisemi leo kulikuwa na deliverance. Si ni huduma? One to one. Unplanned. Kama unafikiri ilikuwa imepangwa. Haikuwa imepangwa. Very urgent. Inaonekana hiyo roho vile imekuja, na kwa sababu Mungu anatupenda. Anatupenda hata kama mko hali gani, hata kama mko vipi, God loves you the way you are, but he don't want to leave you that way. He wants you to be just like Jesus. Amen. Appreciate Amos. Very urgent. Amen. Mungu anaendelea kutuonya, anaendelea kutuelekeza, anaendelea kutuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo ndivyo Wanaisraeli walivyokuwa. Amen. Watu ambao Mungu alikuwa pamoja na wao. Watu ambao wakiamka asubuhi, hekalu, Musa akaambiwa jenga hekalu pale katikati. Amen. Kwa sababu walikuwa wanaishi the 12 tribes, walikuwa wameishi boma ya sema the first son, who is the son, first son of Jacob?
Reuben. Second, James. Third, huh? Fourth, fifth. Tuseme hivi yoyote tu. Who is the firstborn? Reuben. Hiyo unajua kwa sababu ya matendo yake, si ndio? And the second? Huh? Simeon. Levi. Third? Eh? Watatu? Who is between Judah and Simeon? Eh? Namba tatu ni simu na Bible. Zimeandika the genealogy. The genealogy. Na wewe uliandika nini? Umesahau na umefanya this week. Wiki hii. Mpaka nilikuta umegugu kwa simu yangu. The sons of Jacob. Reuben, Levi, the Levites, Walawi. Wa pili ni nani? Levi ndiye wa kwanza. Kwani Bible yako ni gani? Mtoto wa kwanza wa Jacob alikuwa anaitwa Reuben. Ni kweli? Wa pili alikuwa anaitwa Simeon. Wa tatu alikuwa ni Levi. Wa nne alikuwa ni Juda. Sasa ili si watoke mpaka hao wanne kwanza. The first one is Reuben. Wa pili Simeoni. Wa tatu ni Lawi. Wa nne ndiye Morothi. Morothi wa Juda. Yani, it's the family that produces kings. Wafalme. Na hii Levi naye ana produce Walawi. Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndiye Moses alitoka kwa Walawi. Amen. Moses na Aaron ni Walawi. Daudi ni Yuda. Si wa familia moja. Amen. Si wa nyumba moja. Kwa sababu Jacob, nataka kuambia hivi. Jacob si ni watoto wake wametoka Misri? Si ametoka na watoto wake Misri, watoto 12? 12. Hawakujenga ati waishi wote pamoja. Si wako na familia zao. Watoto wa Reuben wakajenga hapa. Wakatengeneza mviringo wote 12. Mviringo asako. Reuben, Simeon, Levi, Juda, wakiendelea wote 12. Kila mtu sasa anakaa na sasa pale katikati ndipo wakaambiwa wajenge nini? Hekalu pale katikati ya makutani. Wewe ukitoka kwa nyumba yako mnakutana wapi? Hapo ndipo mnakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa Mungu those times walikuwa naenda kwa nyumba ya Mungu kukutana na yeye huko ambapo Yesu alipokuja hiyo hali ikabadilika kwamba Yesu yuko ndani yetu. Na ndiposa ninataka siku ya leo asiishi as a partner, aishi ndani yako, ndani ya mwili wako, moyo wako, ili utende kama Yesu. Akiwa partner hautatenda kama yeye. Amen. Akiingia ndani ya moyo wako, amen, yeye ndiye atakuelekeza mahali ambapo anataka uende, ndipo utakuwa ukienda. Ile kazi anataka utende ndio utakuwa ukitenda. Matendo ambayo anataka utende ndio utakuwa ukitenda. Kwa hivyo nidhamu yako na nidhamu ya Yesu zitafanana. Matendo yako yatafananishwa na Yesu akipata nafasi ndani ya moyo wako. Hilo ni swali naenda kupost.
Ni wewe sasa uanze kujiuliza, na kwa sababu huwa ninapotea, anakuanga ndani ama anakuanga kwa koti? Na kwa sababu huwa anatenda mabaya, anakuanga ndani yangu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiingia ndani ya moyo wako, apate nafasi ndani ya moyo wako, you will be transformed. Yaani utabadilika. Na hapo ndipo unasikia Ezekieli akiwaambia haya mambo yote. Sikiza na usikize vizuri, uone ni wapi tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 24 unasema, maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Sawa? Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakunywa, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Praise the Lord. Wakati Yesu atapata nafasi ndani ya moyo wako, praise the Lord, wewe na uchafu wako atakutakasa, atamimina kisima ndani yako cha Roho wa Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Na hii ndio inaleta utofauti. In the day of Pentecost, wakati Pentecost Roho akashuka. Hallelujah. Ndiposa aweze akaingia ndani. Ukienda kwa Acts inakwambia akaingia ndani ya hawa watu. Roho wa Bwana akashuka akaingia ndani ya hawa watu, wakaanza kutenda kama Yesu. Amen. Walipoingia ndani yao hawa watu hawakuwa na wakaanza kuongea lugha, huyu anasikia ya huyu, huyu anasikia like, kwa sababu nini? Roho wa Bwana ameingia, wameanza kuongea lugha ya Mungu. Praise the Lord. Na hata sasa Roho wa Mungu akiingia ndani yako utaanza kutenda kama Mungu. Matendo ya yeye. Praise the Lord. Let me not dwell on that. How was Jesus? Yesu alikuwa vipi? Kutoka na maandiko. Maandiko yanatuambia Yesu alikuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na maandiko, the Bible says what about Jesus? Can you tell one example ya jinsi Yesu alikuwa? Bwana Yesu asifiwe. How was Jesus? Yesu alikuwaje? Hakuna character hata moja unaweza sema ya Yesu. He was what is kind? Like he did what? Unasema alikuwa kind kwa sababu alifanya nini? Unajua si kusema hiyo ni shouting kwa sababu hiyo that's an adverb. Kind. Alisema nini? Alitenda nini? Ndiye awe kind. Yes, he did miracles. That's why he was kind. Thank you. Appreciate it. Let's have somebody else. Thank you. Yes. Yes. Asante. Praise the Lord. You know when you are kind, you can't see people in hunger. Na waache hivyo. Lazima ufanye jinsi, yani uwezo wako. Yesu alikuwa na alitumia uwezo wake. Hakuwa na chapa. Hakuwa guy. Walisema huyu mtu alikuwa hivi. Angalia. Sasa kwani umeangalia kando? Alikuwa hivi. Penniless. Hakuwa na hata ungempora. Hata ungempora. Alikuwa hivyo. Hata hivyo. Alikuwa hivi. Angefanya nini? Yesu alikuwa hivi. Hakuna. He had another power. Alikuwa na uwezo mwingine. Leta hiyo kidogo. Amini. Kuleni. Alitumia uwezo wa because he was kind.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndachege. Huwa nimejitayarisha. Nikija kanisani huwa nimejitayarisha. Ama unaamini sina kitu? Huwa nimejitayarisha nitahubiri. Nitahubiri. Kwa hiyo haiji kama Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo yani nataka kuleta, tumeleta kwamba Yesu akiingia ndani yetu tutatenda kama yeye. Amen. Naye sasa tujiulize, naye Yesu alikuwaje? One, Yesu was pure. Pure in heart. Yaani pure, pure. Niende bado haijakuwa pure, imekasha. Pure. Amen. He was pure in heart. That alikuwa anahudumiwa na wamama, but angeshukiwa. Na ni wao walikuwa na mudu. Ni kweli si kweli? Because he was pure. Amen. Very pure. Amen. The Bible says it. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia Luke chapter 8 verse 13. Verse 1 to 3. Luke 8. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Those are women who served Jesus. But there are people who he had done miracles in their lives. Ninakwambia alikuwa anahudumiwa na hawa mama, na yeye pia alikuwa amewahudumia. Amen. Tumeanza na Mary Magdalene, pepo nyingi laini mkono mzima. Amen. Si yeye peke yake, alikuwa na mama, tumeambiwa mke wa Kuza. Si ndio imetuambia? Imetuambia mkewe Kuza, wakili wake Herode, Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia na mali zao. Praise the Lord. But he was pure in heart. Amen. Akiingia ndani yetu tutaanza kuwa pure in heart. Yaani roho safi. Watu ambao hawawezi shukiwa. You see? Hauwezi kumshuku. Ukimwangalia hauwezi kumshuku. Can you be like Jesus? Ati watu wakikuona hivi, wakiona ni wewe umepatiwa pesa, wanasema yes, they are safe. Amen. Na sio pesa peke yake, huduma nyingine yoyote ile ambayo utakabidhiwa, tenda hiyo. They know. That's a question to ask. Ujiulize, are you pure in heart? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Jesus was pure. Was pure. Another thing, Jesus was purposeful. Purposeful, yani hakutenda mambo tu atende, bali alikuwa na mwongozo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwongozo, ukiwa na mwongozo hautaegemea ama hautaenda kando na kando, kwa sababu unajua lengo langu. Lengo langu kwenda katika nyumba ya Bwana, lengo langu kuhudumu, lengo langu kununua ua kama hili katika kanisa. Nina lengo, na lengo langu ni kufanya kazi ya Mungu iwe safi. Ukiwa na hilo lengo, purpose. Amen. Pure in purpose. Yani alikuwa na mlengo. Bwana Yesu asipewe sifa. Na hakufanya hata hiyo ya kulisha wa watu 5,000. Ni lengo. Ni mtu alikuwa na lengo. Ako hapo na akafanya hivyo ndio wajue. Lile ako hapo ndio alifanya hivyo ndio wajue kwamba yeye si mtu wa kawaida. Wa kawaida.
He had purpose. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati unaona Roho wa Mungu akifanya kazi hapa kanisani, because Roho wa Mungu ako na purpose. Ako na sababu, ako na mwelekeo, ako na lengo. La wewe ujue kwamba Mungu anakuona, Mungu anajua uko mgonjwa, anaona hali ambayo unapitia. Roho wa Bwana ako na lengo. Amen. Praise the Lord. Na ndio sababu atakuona kwa mbali. Amen. He was purposeful. Amen. Kwa sababu Luke chapter 19. Luke chapter 19 verse 10. Inasema the Son of Man came. Yani Son of Man ni nini? Luke chapter 19 verse 10. Inasema, umefika hapo ndio?
Luka Mtakatifu 19 mstari
Wa 10.
Wa 10 inatuambia hivi: kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Simple. Yesu hakuja tu. Ninajua nawaambia kila wakati. Hiyo jambo nilikuwa narudia sana. And it is there in Isaiah chapter 60. Kwamba kuja kwake Yesu duniani hakuja kuzurura. Hakuja azurure Israeli, aende akuje Misri, aende Ethiopia, hakuja hatua. God had a purpose with Jesus. Yaani Mungu alikuwa na lengo la kumwachilia mwana wake hapa dunia. Na tukiwa kama Yesu, hatutazururanga hivi. Hatutazurura kwenda huku na kwenda huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na malengo. Ukija kanisani unajua nimekuja, I have a purpose ya kuja kanisani. Amen. Si nihesabike, si kwa sababu nijute, lakini ni kwa sababu mimi niko na mwelekeo, mimi niko na lengo la kumtukuza Bwana katika nyumba yake. Praise the Lord. Yesu alikuja ili alete nini? Alete uponyaji, alete watu wafunguliwe, alete mambo mazuri, abadilishe maisha ya watu. Praise the Lord. Na hatimaye waone uzima wa milele. Kwa hivyo hata wakati ana multiply, anawapatia chakula ndio wajue chakula si haipatiki, si lazima uende sokoni. Mwana wa Mungu ana uwezo wa kukulisha. Praise the Lord. Yaani Jesus has powers. Ako na uwezo zaidi ya vile mnamuona, si mwanadamu. Kwa hivyo alikuja akiwa na lengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mifano mifupi ambayo ninaweza toa. Pia Yesu was peaceful. Mpenda amani. Mpenda amani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nihubiri kidogo nikimalizia. Pale Gethsemane. Si mlikuwa Gethsemane? Au ni Sunday school? Walikuwa Gethsemane juzi hapa. Na kulikuwa na Peter. Na kulikuwa na Judas na kikundi chake. Eh? Na Peter, huyu jamaa alipokuja Peter akachukua, akatoa kisu, akamkata huyu sikio. Yesu alifanyaje? Ati Yesu alifanyaje? Yesu ali Njoo, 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 njoo. Ati Yesu ali mnamuona? Nani hamuoni? Nimchukue juu. Kamera ndio, lakini wale ambao hawajui Kaku ni nani, wamuone. Unajua sasa we are coming there. Madhabahu yatakuwa elevated.
Sita simshika, mnamuona? Tutakuwa tumeinuliwa, elevated. Yesu alifanyaje?
Aliregesha masikio yake.
Appreciate. Appreciate Capstone. Amen. Appreciate tena. Takujia peremende baadaye. Anasikizanga vizuri sana. Amen. Alafu nani atamalizia? Capstone amefikisha hapo koma. Who can finish? Aliregesha, yes, and then kwani hamui good teachers and good students? Akasemaje? Basi Yesu aliregesha tu basi, akaregesha. Aliregesha tu. Ngai. Are we together? Alisemaje? Eh? Shuka vizuri. Alisema? Who can tell it? I appreciate. Anasema vizuri. Ehe. Lakini tunaongea kuhusu Jesus na peace. He was peaceful. Sasa kuregesha sikio ni peace. Lakini matamshi alisemaje? Unajua hapa sitaki kuongea sana kwa sababu tuko na walimu wa Sunday school na ndio walikuwa wanatuelekeza hiyo, na sasa wao ndio wangekuwa wanatusaidia. Kwa hivyo sasa sitaki kuwaambia vibaya. Sasa inakuwa sasa I'm not a moralist, I'm a pastor. Ingekuwa ni moralist ningewakemea. Lakini sasa angalia. Si unaona? Wasi disappoint. Na vile it is your day Kioko. Ni siku yao. Sasa mngekuja sasa hivi mko loaded na Biblia yote hivi. Lakini wa nini? Si mfanyange revision basi. Ili yani baada ya Yesu kuregesha sikio, he talked. Aliongea. Si uangalie kwa maandiko, si ya maandiko aliporegesha. He talked.
Yes. Alisema Yesu Simon alipomkata yule mtu sikio, alisema Yesu alimwambia Simon, wamalizao kwa upanga watamalizwa kwa upanga.
Na akaendelea akasema yeye si wao sio wezi ndiposa wafuatwe na mapanga na marungu. Na pia na Yesu akaendelea akasema kwamba yeye angetaka mtu wa kumtetea angeleta malaika kutoka mbinguni wapate kumtetea.
Afadhali kukufe mtu na useme yo. Umeipul kabisa. Duke, duke, duke. Eh? What does the Bible say? Counter check. So you have the Bible there. So by now mngekuwa ni usimuko na watu .com haraka haraka mngekuwa tumeandike mtu usomee direct there vile imeandikwa. Although asante, let's appreciate justice. Mahali alianza ndio mwalimu wa Sunday school amerudia. Kioko aka continue from there. Unaona vile zinaendelea. Hakuna mwenye anayemaliza. Justice mahali ameanza ndipo hapo mwalimu wake amesema.
Anayekuja kwa nini? Kwa? Hakuna mjatoa mpaka sasa. Hata hujui ni Ezekiel chapter 34. Umeipata? Umeipata hapo? Kwa Ezekiel 34. Yaani kumbe naambia watu mtoe, kumbe hata mjui mtatafuta wapi. Pole, poleni. Kumbe hata mjui mtatafuta wapi. Wote ukienda kwa hizo gospel tatu, utakosa kweli. Hata Matthew uende kuanzia kwa the chapter 20. What? 26, 27. Utakosa kweli. Hata Gethsemane. Hata ukigugu useme tu Gethsemane. Uende kwa Luke. Hakuna hata mmoja amepata. Mchungaji ana kazi kweli. Hakuna. Hata nyinyi ambayo mlikuwa mnaleta Sunday school kutoa, hamkuwa na kitabu, mlikuwa na Ezekiel ama na Jeremiah. Si lazima mlikuwa mnaenda kwa kitabu fulani ndio mlete hiyo mchezo hapa. Nilimwambia enda Mathayo 26 utakuta haya mambo hapo. Yako hapo yameandikwa vizuri. Anyway, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa hamjapata huo mstari. Iko Mathayo Mtakatifu mlango wa 26 mstari wa 52. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopasa kujiri? Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo tumeambiwa na Kioko, lakini hakukuwa na marungu. Hakuna marungu. Lakini alisema, si mimi nikitaka kujitetea nitaitisha tu from Matthew 26:52. Ndio inaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nataka kuja hivi. Yesu amerudisha sikio. Are we together now? Si mmewapatia time ya kufanya research na mmeshindwa. Yesu aliporudisha sikio. Praise the Lord. Unasikia Petro alikuwa na kisu. Amen. Ama maandiko yamesemaje? Si alikuwa na kisu? Si fake. Kisu. Sijoke. Kisu daga hapa kwa kiuno. Fungia hiyo inachomoka hivi. Akachomoa akaka. Yesu akamwambia, regesha upanga mahali. Hakusema tupa huo upanga. Hapana. Hakusema tupa. Kisu lazima uwe nacho. Si angemwambia tupa huo upanga. Hakumwambia tupa. Alimwambia regesha upanga mahali pake. Haleluya. Kuna wakati wa upanga lakini sio huu. Kuna wakati wa upanga Wa upanga, lakini sio wakati ule. Amen. Na pia upanga ulikuwa na ishara yake. Na ndiposa akasema mwenye kufanya na upanga atamalizwa pia na upanga. Na upanga. Yesu alipenda amani. Si ati hawange, si kingevurugana. Kingeumana hapo. Kama Yesu angesema, "Hey, yeni, Peter, njoo nimeko. Kamu, kamu." Singi hapo Gethsemane kungekuwaje? Eh? Gethsemane kungekuwaje? Ah! Huyu ni mtu, hebu sikizeni. Like unajua mimi sometimes I wonder. Kwa nini hamjifanyi kama wanafunzi wa Yesu? Unaona Petro, huyu ni Yesu. Ni mtu ambaye ni his spiritual father. Ameatakiwa, amekuja kumshika kwa nguvu. Mimi polisi, mkiona polisi hapa, kanyagero. Nyagero. Kanikiarekire. Are we together, church? Ama kuna mtu anachukua upanga? Kuna mtu, Amos, imekupita hiyo. Usijali. Sometimes kuna local language. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunaweza patikana nini? Peter ambaye anasema hataki kujua. Kabla ya ifike kujua, kwanza attack. Si ni defense? Na kama Yesu angewaambia endeleeni. Kwa sababu sasa aliwaambia tulie. That's why inasema Yesu alikuwa ni mtu mwenye amani. Angetaka kuachilia, hawa ni watu ambao wangepigana. Hawa watu 12 wangepigana kwa sababu yake. Kwa sababu walikuwa wanamwamini. Walikuwa na pia si kuamini tu. Unajua mimi kama mwana Eliezer. Mimi nikienda hapo nje nisikie mtu akiongea kuhusu roho wa Bwana, sijui tutaambianaje. Kwa sababu gani? Mimi ni recipient. Mimi amenitendea. Mimi nimemuona. Mimi nimefika hapo kwa sababu yake. Amenibadilisha, amenilea, ameninyonyesha, amenisimamisha, amenilisha. Na hata sasa anaendelea kunichukua juu. Mimi nitaambiana nini na huyo mtu? Si nitakata sikio? Nitakata in defense of nini? Roho wa Bwana. Hivyo ndivyo Peter alikuwa anafanya. Mambo ambayo ameona Yesu akifanya, halafu mtu aje kumchezea, ata defend. Ama? Na kama kuna watu ambao wanastahili wa defend Roho wa Bwana na jina la Yesu, na watu waokoke, Yesu akae ndani yao, awe akiwa control. Praise the Lord. Yaani ungekuwa wewe ni gari, Yesu angeingia ndani ya injini yako. Umeelewa? Bwana Yesu wewe ni gari, Yesu aingie. Kwa sababu sasa akiingia ndani ya engine, sasa si engine ndio ina control gari. Amen. Aingie ndani yako. Praise the Lord. Utakuwa nawaambia kama kuna watu ambao wanastahili waokoke bila kuacha ati nafasi aka, kuna unajua aka kamwanya kausiku mbaya. Wewe unawacha kalupu kakulupu kamwanya kidogo. Amen. Kadhuropas. Mtu anaweza. Amen. Ni kuna mahali nimewacha nikipata ya mlengo. Si ni biashara unafanya. Lakini kuna kanafasi unasema aka kuna kanafasi ndigikionoka muno. Unawacha kanafasi kidogo kidogo ka Ikipata ya kupita inaweza pita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna watu wanastahili wafungue moyo wao, Yesu akae ndani, haya akiwapeleka kama robot, akiwapeleka, kwa sababu Yesu hawezi kukupeleka mahali pabaya. Wewe bado unataka matope. Unapakisha kakukula matope saa zingine. No thikore katoro kega kariũmba. Okoka kabisa, wacha Yesu akucontrol, awe ndiye steering, kwa sababu wewe umekutana na yeye, unamjua, umemuona, amekutendea, umesimama, amesimamisha familia, amesimamisha watoto wako. Kazi ni yeye, unakula. Hiyo nafasi ni ya nini? Amen. Hiyo kwa moyo unabakisha ni kanini? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye. Unaona huyo mganga? Let me address huyo mganga. Mwambie yule wewe unaabudu. Amen. Hata huyo mganga. Hata yeye anaamkanga asubuhi anasema, Mungu unipatie customer. Mungu nipatie ka mganga. Hata yeye anaomba Mungu. No muthima urehe aria amakali makali. Si ndio? Leta wale wako na kakitu. Eh? Unajua anaangalia hivi mganga, asante Mzee James, asante with all due respect. Mganga pia sikiza. Na usiniulize ati oni umewahi kwenda huko. Hapana. Lakini najua mganga hata na yeye pia huwa anaangalia customer. Kuna customer wa kuku. Wewe nenda ulete kuku weusi wa rangi moja. Na wewe kiwango chako ni cha kuku. Akiangalia, anasema hata yeye anajua leo customer mwenye wale wamekuja kwa duka yangu ni wa tuguo twa pesa kidogo kidogo. Lakini pia yeye anaangalia, anaona ile gari imesimamishwa pale. Unafikiri anasema kuku? Hawezi sema kuku. Hapana. Ni ulete ndume ambayo haijawahi kuonekana kuonana na kike ya mwili mmoja. Sasa unajua wewe uko na uwezo wa kwenda kutafuta Kenya mzima. Si ndio? Wewe una uwezo wa kwenda kutafuta Kenya mzima, ukiulizanga ni wapi, unaenda mpaka kule zinafugangwa. Kwa ma plantation makubwa, unataka ya Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yeye anaomba nani? Anaomba huyu Mungu. Mzee James, mwambie amekanyaga pabaya na umeripoti na uchukue OB uende naye nyumbani. OB. Praise the Lord. Na OB, unajua OB hapa, asante, I appreciate Mzee James. OB hapa ni gani? Asante. OB, asante mtumishi. OB ya hapa, mtu unajua OB, napenda kuzungumza na hawa wazee kwa sababu ndio wanaelewa mambo. Sometimes hamuelewi mambo. OB ukigongwa na mtu hata kimbia kabla yeye, na wewe ndio umemtoa jino. Kimbia kabla yake uchukue OB. Alafu mnajua hivyo? Sio ni kitu ya kwenda kuweka kwa nyumba. OB unatembea nayo. Mzee Joke, imegonga ndipo.
Siku moja mama moja akaja akachukua simu kwa kibanda, akaja akaweka kwa kibanda yangu ya maji.
Yes.
Akaniambia, hawa watu watanitambua. Mimi nimekata sielewi anafanya nini. Mwenye ile simu akapiga ile simu. Akakuja moja kwa moja kwa hiyo kibanda yangu hapo kingali mpaka saa hii. Akaniuliza, wewe mzee ndio umechukua hii simu? Nikamwambia ni Huyu mtu kupiga huyu mama, huyu mtu naye akachangamkiwa na watu wa area hiyo, na akakimbia na ile simu akawacha pale. Yule mtu alikimbia wapi? Polisi. Sisi nasi tukasema huyu mtu huenda akaenda polisi, wacha tuende polisi. Tukifika polisi tunakuta ashafika. Kwa hiyo
Confirmation. Si ndio? Siwezi kuwa ninasimama hapa na sina si hela akili. Hata hapa sijakutana nayo, sijakutana na Mzee Njuki. Ni just by God's grace. Najua. Si ati nimekutana na OB hapa na OB sijawahi kupata kwa kuweka kwa mfuko wangu. Lakini najua. Kitu cha kwanza, enda for your defense. Weka kwa mfuko. Ndio ukasikia Mzee James akasema Martin akamwambia leta utakaso ule tu. Ni OB yetu. Tunatembeanga nayo, tunakaa nayo kwa nyumba zetu, tuna iko OB ya madhabahu haya. Utakaso. Maji ya utakaso tukose kwa nyumba. Kwa sababu ndizo OB zetu. Amen. Tunachukua haraka kabla ifanye mbaya, kabla hiyo roho iinuke. Inanyamazishwa na Roho wa Bwana. Praise the Lord. Huyu mtumishi, asante sana OCS. OCS wetu. Kama ni OCPD. Yes. Wekelea kabisa muhuri. Eka. Kabidhi hawa watu watembee na miguu, watembee na OB kwa mifuko yao. In defense. Sasa hiyo roho ina tulizwa kwa unasikia Mzee Njoki, wao ndio waliwekwa ndani. Wao ndio waliwekwa ndani kwanza. Kwa sababu lakini kama ni nyinyi mngetangulia, yeye ndiye angewekwa ndani. Kwa hivyo kimbilia nini? Kabla haijafika hiyo roho haijapata nguvu, unaichoma na nini? Na OB ya madhabahu ya Yesu. Praise the Lord. Kama nyinyi mnajua hizo siri zote, kwa nini msiachilie Yesu aingie ndani? Tuulizane haya maswali. Muache tu atawale. Atawale, atawale tu. Mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu. Mwachie Yesu atawale. Maisha yako mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu.